Majina naitwa Eric Elias Nyaringa, ni afisa tarafa wa tarafa ya Longido. Leo nilikuwa niko katika ziara yangu ya kawaida ya kuweza kutembelea kituo chetu cha afya cha Longido ambacho kinatumika kama hospitali ya wilaya kwa kipindi ambacho hospitali bado haijakamilika. Tulipita kuhakikisha kwamba maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliyokwisha kuyatoa wiki chache zilizopita yametekelezwa. Maagizo hayo yalikuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba mfumo wa malipo ya hospitali uwe kama vile ambavyo unatakiwa. Manake awali alipita tukakuta kuna ubadhirifu ambao unatokana na kuwa na mfumo mbovu wa malipo. Lakini sasa tumepita tumekuta mfumo umekaa vizuri na kiukweli watu wanalipia, wanapewa risiti kama vile ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliagiza. Lakini jambo jingine lilikuwa ni kuhusiana na dawa. Kituo chetu cha afya kimekuwa kikilalamikiwa sana kwa ukosefu wa dawa. Awali Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alipopita alikuta hakukuwa na dawa zote zile muhimu. Lakini leo nimepita hapa wameshapokea dawa, lakini isipokuwa tu paracetamol yenyewe ndio haijaletwa, lakini dawa zile ambazo zinatumika kama mbadala zote zimeletwa na zimepokelewa vizuri. Kwa hiyo changamoto ya dawa kwa sasa katika kituo chetu hatuna. Lakini tumekwenda mbali zaidi kuangalia ni namna gani huduma zinatolewa katika kituo chetu cha afya. Kiukweli kwa sasa kuna mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko haya yapo hasa katika namna ambavyo huduma zinatolewa. Huduma zinatolewa kwa sasa vizuri. Wananchi wenyewe nimejaribu kuzungumza nao, nao wanafurahia kwa kweli namna jinsi ambavyo kituo chao kinavyofanya huduma. Lakini zaidi ukienda katika wodi ya kina mama, kwa kweli ile wodi imenifurahisha sana. Wodi ile ni safi, kina mama wanapewa huduma vile inavyostahili. Kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana, na mimi ninachotaka kusema kwamba mimi kama afisa tarafa nitakuwa ninajitahidi kupita mara kwa mara kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya katika kituo chetu hiki ambacho kinasimama kama hospitali ya wilaya kwa kipindi ambacho hospitali ya wilaya haijakamilika, basi kinawatendia wananchi vile ambavyo inastahili. Kwa hiyo kwa sasa ninachoweza kusema ni kwamba mabadiliko yapo, yamefanyika makubwa na ni mazuri na ni kwa maendeleo ya Longido yetu.
Kwa majina naitwa Ndiono Nangeresa, diwani kata ya Orbomba. Tulikuwa na ziara ya kutembelea hospitali yetu ambaye ni tunaita ya wilaya kwa sasa, kabla ya wilaya kufunguliwa, kutembelea kuona baadhi ya vitu ambavyo vinatumika, na tumejiridhisha. Tumetembelea karibu kila mahali, upimaji wa damu, mapokezi kwa dokta, hodi ya wakina mama, hodi ya watoto pamoja na hodi zingine. Tumetembelea na kwa kweli tangu DC alivyotembelea tunaona hali kidogo sio mbaya. Na kwa taarifa ya mgonjwa wa jana ambaye alifariki na wananchi wakasema amekaa muda mrefu ndani ya hodi, sio kweli. Tumetembelea, kumbe baada ya saa tu baada ya kufariki ilitolewa na kupelekwa mahali ambaye pa kuhifadhiwa kwa maana ya mochwari. Kwa hiyo tulitembelea kwa maana ya wenyeviti wa vijiji, watendaji wa kata yangu pamoja na kata ya Longido. Inaonekana kwa kweli sio mbaya kama siku zingine, lakini kuna haja ya sisi viongozi kuhamasisha wananchi kukata bima ya afya. Manake bila bima ya afya inaonekana tuendelee kuwa na changamoto ya kupata dawa. Lakini niombe tu kwamba madaktari wa kwetu, tulijaribu kuongelea vitu vingi, hasa usiku ndio changamoto kubwa kwamba madaktari wanakuwa hawapo kwenye vipindi kama inavyotakiwa. Lakini daktari ambaye tumemkuta naye anatuahidi kwamba kwa sasa ataendelea kuweka vizuri, na sisi kama viongozi wa jamii tutaendelea kuwepo hata mpaka saa 8 ya usiku kuhakikisha kwamba zoezi nzima linakwenda vizuri. Kwa hiyo ni mshukuru daktari pamoja na kituo cha afya kwamba wataendelea kuwa sambamba na kuwahudumia wananchi, na sisi viongozi tutakuwa pamoja kwa kutembelea na kuona kwamba wananchi wanasaidika.